Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo tupikeni kaimati za shira ya nje. Kwa hiyo hapo niko na unga, nitaweka maziwa ya unga pia, vipimo vyote nitawekea hapo kwenye description box. Pia utaweka hamira, utaweka iliki na pia utaweka samli. Na kisha utaanza kuweka maji kidogo kidogo ukichanganya. Unaweza ukatumia maji au ukatumia tui la nazi au ukatumia maziwa. Utaweka maji, uchanganye vizuri unga wako, uupige vizuri kama hivi, uhakikishe unachanganyika vizuri sana. Na baada ya hapo utaufunika uwache uumuke. Kwa hiyo nitaufunika unga wangu hapo kama mnavyouona, na baada ya muda ukishaumuka kama hivi, basi tayari kuchoma. Utauchanganya changanya tena kama hivyo, kisha utaanza kutengeneza kaimati zako kama hivi. Mimi napendelea zaidi kufanya hivi kwa sababu naona ni rahisi na ni haraka. Hiko kijiko chako utakichovya ndani ya maji, kisha utaweka kaimati zako kama hivyo. Na uhakikishe mafuta yako hayapati moto sana, yanapata moto kiasi. Na kisha utaweka kaimati mpaka karai lijae vizuri, na utazipika kaimati zako, uhakikishe zinabaki nyeupe. Hapo zangu zilikuwa nyekundu kidogo, mafuta yalikuwa makali, lakini zikiwa nyeupe zaidi ya hivi basi ni bora. Kwa hiyo utazitoa kaimati zako kwenye mafuta kama hivyo. Na hili hapa ni karai la pili, kama mnavyoona hizi zilikuwa nyeupe nyeupe. Kisha utabandika shira yako motoni, utaweka sukari, utaweka maji kidogo, ukoroge vizuri, pia utaweka vanilla ukipendelea. Na shira ikishanata vizuri, uhakikishe shira yako inanata vizuri. Hii ni hatua muhimu. Shira yako inate vizuri ili kaimati ukiziweka kama hivyo zisikae motoni sana, ile shira ikaukie. Kisha utaweka kaimati na utazirusharusha kama hivyo. Utakuwa unarusharusha, unaregesha motoni mpaka ile shira ikaukie kwenye kaimati vizuri kabisa. Kama mnavyoona hapo shira imeanza kukauka, na hapo kaimati ziko tayari kama hivyo mnavyoziona. Basi utaandaa kaimati zako kwa kahawa, zinaenda vizuri zaidi na kahawa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii, kwaherini.